Hili ambapo askofu mkuu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo amezungumzia umuhimu wa familia wakati wa Kenya wanasherehekea sikukuu ya Krismasi. Awali aligusia swala la ndoa za jinsia moja akitaja kuwa zinakwenda kinyume na mafundisho ya Mungu na kanisa.
That Christmas is a moment of charity also. Charity meaning you share what you have with those ones who may have nothing in their lives. We know we are undergoing through turmoils of economical challenges. So many people have nothing for their own and nothing to eat. I want to encourage our travelers to take note that even along the paths and the roads they are traveling, they are not alone. So take care of one another. Be mindful of one another so that we may avoid accidents.
Na vile vile tukisalia kwenye hilo, askofu mkuu wa kanisa Katoliki ukanda wa Pwani Martin Kivuva amekashifu mapigano yanaendelea ukanda wa Gaza baina ya taifa la Israel na Palestine. Akihutubia wanahabari jijini Mombasa katika hotuba yake ya sikukuu ya Krismasi, Kivuva amesema kuwa vita hivyo vimeacha maafa mengi yakiwemo vifo na kwamba iwapo havitasitishwa huenda vikazua majanga zaidi. Wakati huo huo, amejitenga na semi ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba Papa Mtakatifu Francis ameidhinisha ndoa za jinsia moja makanisani, akisema kuwa Papa Francis alieleweka vibaya. Kwa mujibu wa Kivuva, kanisa la Katoliki linapinga ndoa yoyote ya jinsia moja, akisema kuwa ni shinikizo kutoka kwa mataifa yaliyostawi ya vilevile kukandamiza kuongezeka kwa idadi ya jamii.
Wakati ambapo tunajua ile tunaita in the Holy Land kuna maafa mengi hasa katika vita kati ya Wapalestino na Wayahudi Israel, na kwamba kuna maafa mengi ambao kweli ya kusikitikia. Sikosi kusema pole na sikosi kusema inawezekana hawa wakaamua leo, let's stop it, tusimamishe, na wakasimamisha. Nchi kama hivi, hali kama hizi zinaleta huzuni mkubwa katika familia nyingi. Nchi kama hizi zinaleta huzuni mkubwa katika wale wanaofiwa, hasa watoto, kina mama na sisi. Hata kama Wakenya popote ulipo, unajua wasikitikia kuona jambo kama hili. Pia latupa tahadhari ya kwamba let's not beat our chest, kujipiga vifua kwamba tumefaulu. Hatujafaulu bado. Na nafasi hii tulionayo kipindi hiki ni kutafakari kwa nini.